Aha. CASFETA TAYOMI St. John's, tunalitukuza jina lako Bwana Yesu, maana wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila njia ya wewe. Haleluya! Ndugu yangu we,
Njoo kwa Yesu
akutue Baba,
mizigo yako
yeye ni njia.
kweli na uzima.
Ndugu yangu we,
Njoo kwa Yesu
akutue Yesu,
mizigo yako
yeye ni njia, yeye.
kweli na uzima.
Ndugu yangu we, akutue Baba, yeye ni njia, ni njia.
Njoo kwa Yesu mizigo yako.
Hakika tunampa sifa Mungu, tunamshukuru kwa matendo yake makuu. Na mbele yetu ni mhasibu wa kamati ya outreach ya mwaka huu. Ndugu mhasibu, waweza kwanza kujitambulisha kisha ukaongea neno lolote kuhusu mkutano wetu. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Rahabu Getabang. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha St. John pale Dodoma, ni mwana CASFETA TAYOMI. Nimekuwepo katika CASFETA, huduma hii ya CASFETA TAYOMI ni mwaka wa 4 sasa, maana ni nasoma kozi ya miaka 4 pale St. John, na sasa huu ni mwaka wangu wa mwisho. Nafurahia outreach ya 2019, nimemwona Bwana. Nafurahi kuwepo hapa Handeni na pamoja na wanakasfeta wenzangu. Namshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa, maana tumefanya vitu vingi, Mungu ametuwezesha, tumefanya vitu vingi katika mji huu wa Handeni tukishirikiana na watu wa Handeni, wanakasfeta katika mambo ya ushuhudiaji na mambo mengine mengi. Kiukweli nasema asante mbele za Mungu, na naendelea kuwatia moyo wanakasfeta wenzangu kwamba tuendelee kufanya kazi ya Bwana bila kuchoka wala kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Natoa shukrani zangu nyingi pia kwa wachungaji pamoja na maaskofu ambao tumekuwa nao hapa Handeni. Wametupa ushirikiano mkubwa, tumesaidiana, kazi ya Mungu imeweza kwenda mbele kwa sehemu kubwa sana. Natoa pia shukrani kubwa kwa kina mama wa mahali hapa, maana wamekuwa wakitusaidia kwenye masuala ya upishi na mambo mengine mengi. Na namshukuru Mungu pia kwa kutucompany, wameweza kutufundisha, tumejifunza vitu vingi pia kutoka kwao. Na ombi langu kubwa ni kwamba mbegu tulizozipanda mahali hapa Handeni isiwe ni kawaida au utamaduni, waweze kupalilia na kuikuza huduma za watu ambao tumewashuhudia mahali hapa, maana wameokoka watu wengi mpaka sasa ni watu zaidi ya 500 na kuendelea. Maana yake ni watu sio wachache kwa kweli mbele za Mungu. Tumefilisi kuzimu na tumeijaza mbingu kwa sehemu. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kwamba waendelee kuwalea hao watu katika imani hatua hadi hatua mpaka wafikie kimo cha Kristo. Namshukuru Mungu kwa hayo yote, tunaendelea kumtukuza Mungu, tunaendelea kumuinua Mungu, na nawaomba wanakasfeta wenzangu, wadogo zangu walioko nyuma yangu na watakao join na vyuo vikuu, wasichoke kumtumikia Mungu katika chombo hiki cha CASFETA TAYOMI, maana ni huduma ya pekee ambayo imenifaa mimi na imetoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpaka sasa naongea ni finalist tayari, nimeshamaliza, ni CLPD sasa naenda kuwa. Na namshukuru Mungu tangu niingie CASFETA nimehudhuria outreach nyingi. Hii ni outreach yangu ya 3. Sijamwona Mungu akinipungukia na nimemwona Mungu kwa viwango vingi tofauti tofauti maeneo mbalimbali. Nimeanza outreach yangu ya kwanza katika mji wa Shinyanga, eneo la Lubaga pale, tumemwona Bwana. Tumeenda mwaka unaofuata Kigoma, pale wilaya ya Kigoma mjini, tumemtumikia Mungu kanisa la FPCT Mwanga, tumemwona Bwana. Na sasa tuko hapa 2019 CASFETA TAYOMI, tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu kwa pamoja mahali hapa Handeni. Utukufu kwa Bwana. Mbarikiwe, ubarikiwe.
Amen.
Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu
Adhimisha Bwana. Usione shida kunyosha mikono yako hewani namna hii. Nyosha tu mikono yako tumkaribishe Mungu aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kufungua ibada hii.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunayo sababu ya kulibariki jina lako na kulitukuza Mfalme. Leo ni siku ya saba ya mkutano. Tumeona Yesu unavyohudumia watu wako, umeokoa, umeponya. Yesu mfalme wetu mkuu. Hata siku ya leo Baba, tunaomba neema yako, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako, utawala wako shuke mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utembee tena Bwana katika viwanja hivi, ukiokoa na kuponya katika jina la Yesu. Neema yako ifunike mkutano huu Jehova. Bwana, bariki kila moja atakayekanyaga katika viwanja hivi, akutane na uweza wako, akutane na amani yako, akutane na uzima wako, akutane na uponyaji utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Mungu wetu, tunakuamini asilimia zote kwamba unaweza na utatenda leo kama ulivyotenda jana na leo utatenda, katika jina la Yesu. Injili itakayohubiriwa hapa Bwana utaithibitisha kwa ishara na maajabu katika jina lako takatifu. Mungu wetu, ninaamini ya kwamba Bwana utatawala mahali hapa, utahudumia watu wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa Baba. Tunaamini ya kwamba uko katikati yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. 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 Anatupenda wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anatulinda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anatujali ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anatutunza ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. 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 Anatulinda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anatujali ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Bwana Yesu ni wa uzima wa milele.
Yesu.
Na vigeregere. Shangilie.
Haleluya! Hebu tena tusalimiane namna hii. Punga tena mkono wako namna hii juu. Asante. Wala yule anafanya hivi, tupunguane namna hii. Punga tena namna hii. Punga tena namna hii. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen. Watu wa Handeni, nina furaha nyingi sana mbele za Mungu kwa ajili yenu. Na kwa sababu masaa yanaenda, tungeweza kusema mengi, lakini kwa sababu nimeshafika Handeni, kesho tutasema. Mwenye kazi yuko kazini na anataka aitende tena kazi yake jioni ya leo. Na kama ulifikiri Yesu si wa kutenda wala wa kufanya, mimi Suleiman kesho nitakwambia tulitokaje kwenye ulemavu wa kutotembea mpaka leo tunatembea na Handeni tunafika. Kama ulifikiri Yesu ana mabinti wenye kusema neno lake, leo tena yuko binti aliyepakwa mafuta. Sikiliza, kuna mafuta ya aina nyingi, hata borowaini ni mafuta, mamizi nayo ni mafuta, lakini yako mafuta Roho Mtakatifu ya Yesu Kristo aliye hai. Leo yana kazi, yanataka kufanya kazi yake. Hivi natokea Zanzibar kuwaeleza watu wa Zanzibar habari za Yesu, Na usiku niliingia Dodoma jana, lakini nikasema kuna kazi inaendelea Handeni, ngoja twende tukaikamilishe. Na Mungu mwema, nimefika. Hatukuleta elimu tulizo nazo, digrii tulizo nazo si kitu, ila yuko Yesu aliye hai. Handeni mnapendwa na Bwana. Unaweza ukasema hivi vijana hao wamechanganyikiwa. Tunazo akili za dunia na Yesu tunaye moyoni mwetu, lakini upendo wa Bwana haubagui. Ndio maana ametutuma kuleta neno la Bwana. Sasa nisiharibu sana, tuendelee na neno la Mungu, alafu kesho tunapoaga tutasema mengi, maana tonge la mwisho ndilo linalokomba mboga. Kwa hiyo usimwache yeyote nyumbani, mwambie yeyote kwamba leo tunaendelea, lakini kesho makamanda tumeingia, tuko kazini na tutamaliza vizuri. Barikiwe wachungaji wangu, maaskofu kwa kazi nzuri. Wabarikiwe sana watumishi wenzangu wa umma na baba yangu Gondo, Mungu akubariki sana mkuu wa wilaya. Salamu zako tunazo nyingi sana, na wasaidizi wako wengine tumewaona hapo, Mungu awabariki. Lakini ibarikiwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Pombe John Magufuli kwa kutupatia kibali chini ya ibara ya 18 na 19 ya katiba kuihubiri Injili ya Yesu pasipo uoga. Na sasa tulileta neno la Bwana, tulihubiri Injili. Karibu mtumishi wa Bwana uendelee.
Sasa twende tukasome neno la Mungu jioni ya leo. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tunaanza na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, mstari wa 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu. Makutano sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama uende. Simama uende. Haleluya. Amen. Sikiliza mtu wa Handeni. Tumekuwepo mbele zako kwa siku 7 sasa. Siku ya kwanza tulikuwa na ujumbe uliokuwa unasema kwamba mgeni wa faida, unakumbuka? Amen. Piga makofi kama unakumbuka. Lakini siku ya pili tulikuletea uweza wa neno la Mungu. Lakini siku ya tatu tulikuletea ujumbe unaosema ya kwamba kwa Yesu Bwana unawaza nini juu ya Bwana? Siku ya nne tulikuletea ya kwamba kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna faida. Unakumbuka? Siku ya tano tulikuletea neno la Mungu, na jana siku ya 6 tulikuletea ujumbe unaosema ya kwamba badilisha mambo ya kitoto. Unakumbuka? Ninawapenda watu wa Handeni, sema amina. Amen. Watu wa Handeni ni watu wenye upendo. Watu wa Handeni ni watu wasikivu. Watu wa Handeni ni watu watendaji. Piga makofi kama unanielewa. Leo siku yetu ya 7, sema ya 7. Ya 7. Leo ni pigo la 7, sema la 7.
Katika haya maneno tuliyoyasoma, alikuwepo mtumishi wa Mungu Petro, alikuwepo mtumishi wa Mungu Yohana. Hawa watu walikuwa watumishi wa Mungu, na siku ile jioni walikuwa wakikwea kwenda hekaluni kumwabudu Mungu. Sema kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mungu.
Nilipokuwa nikitafakari maneno haya, niliwaona hao watumishi wakitembea Bwana. Sijui walikuwa wamevaa kanzu, sijui walikuwa wamevaa suti, mimi sijui, lakini wewe unaweza kufikiria hivi watu wanapokwenda hekaluni wanavaa nini? Walikuwa wanatembea, wanakwenda, wanakwenda, sijui walikuwa wamevaa nini, wewe unajua. Walipofika kwenye mlango wa hekalu, pale kwenye mlango wa hekalu walimkuta kiwete amekaa. Kiwete ni mtu asiyeweza kutembea. Kiwete miguu yake inakuwa haina nguvu. Wakamkuta amekaa. Waliwaza amefikaje mahali hapa? Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba kila siku ilikuwa ni desturi, watu wanamshika, wanamleta, wanamkalisha paa. Sema wanamkalisha paa.
Wanamkalisha pale.
Umeshawahi kufikiria hivi huyu kiwete jua likimpiga anafanyaje? Anavumilia. Kama mvua itanyesha akiwa amekaa pale anafanyaje? Anavumilia. Sema anavumilia.
Anavumilia.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kuvumilia shida ni ujinga, kuvumilia tabu ni ujinga, maana suluhisho lipo. Sikia nikwambie, yule kiwete kwa nini hakuambia wamuingize ndani ya hekalu? Kwa nini alikubali kukaa mlangoni? Kwa nini hakuambia wamuingize ndani ya hekalu? Wapo watu wengi Bwana, wanapokwenda kanisani wanafananishwa na vipofu. Wapo watu wengi Bwana, wanapokwenda kanisani wanafananishwa na viwete, hawajui wanachokifanya. Sikia nikwambie, mtu wa Handeni, hekaluni ni mahali pa kumtaka Yesu. Hekaluni ni mahali palipo na uweza wa Yesu. Unakubalije kukaa mlangoni? Ingia ndani Bwana, ukutane na Yesu. Jioni ya leo tunakuita mahali hapa, kama unajielewa, Yesu Mnazareti yuko mahali hapa. Sema haleluya. Sikia nikwambie, Yesu ninayemhubiri ninamjua. Yesu ninayemtangaza nimemwona. Unaweza ukasema hako kabinti kanatoka wapi? Sikia nikwambie, mimi sio binti, mimi ni mama, mama mkubwa, mama mkubwa. Sikia nikwambie, yote haya ni uweza wa Bwana. Sema uweza wa Bwana, nguvu za Bwana, shuhuda wa Bwana, Mtu wa Handeni nisikilize, nataka nikupe vitu ambavyo vinadhihirisha uweza wa Bwana.
Uweza wa Bwana, nguvu za Bwana, shuhuda wa Bwana.
Siku moja nilikuwa mahali fulani hapa Tanzania, sema Tanzania.
Tanzania.
Nilipokuwa kwenye mkutano kama huu, nikamsema huyu Yesu na uweza wake. Nisikilize vizuri. Niliposhuka kwenye lile jukwaa, nikaelekea kama tunavyoelekea mahali pale. Nimetangulia kukwambia watu wa Handeni ni watu wazuri, wametupa mahali pazuri, tunalala vizuri, tunakula vizuri. Mungu wa mbinguni akumbuke. Haleluya. Nilimaliza mkutano ule, nikashuka, nikaenda mahali pa kupumzikia. Uzuri nilikuwa na mme wangu. Sikia nikwambie, ninaye baba mzuri ambaye Mungu amenipa. Nikaanza kutembea, tukaenda. Nisikilize vizuri, nisikilize mtu wa Handeni, tena usipuuzie, maana ni kwa ajili yako, maana ni faida yako, na wala ukae vizuri. Sikiliza, wapo washamba Bwana, wanapishana na magari ya mishahara.
Magari ya
Gari linakuja, wewe unalipisha. Nataka nikwambie mtu wa Nikatembea Bwana, nikiwa nimechoka, nimetoka kuhubiri, nikaenda. Nilipoingia kwenye ile nyumba nikawakuta wanaume watatu wamekaa, lakini alikuwepo na mama mmoja amekaa. Yule mama alikuwa ameshika karatasi nyeupe, sema nyeupe. Nilipoingia wale wanaume watatu wakasema, nisikilize vizuri mtu wa Handeni. Wakasema, afadhali Mama Kaje umekuja. Naitwa Mama Kaje. Sema Mama Kaje. Mama Kaje. He? Mwangalie jirani yako. Anacheka. Haleluya! Nikasema afadhali. Wakasema kwa nini? Nikawauliza kwa nini? Nilipomwangalia yule mama alikuwa analia, ameshika karatasi mkononi mwake. Ndipo nikamwangalia, nikaenda nikaichukua ile karatasi. Nilipoiangalia ile karatasi, ilikuwa kadi ya kliniki. Wangapi wanajua kadi ya kliniki? Ile kadi kina mama mnaijua vizuri. Ina vitu vingi wanaandika. Nilipoiangalia vizuri, nilikuta wameandika wiki 32. Sema 32. Wiki 32 ni miezi mingapi? Miezi 8. Wamama wananielewa vizuri. Kama mtu ana ujauzito wa mtoto wa miezi 8 akiwa amevaa hii t-shirt, nafikiri haitoshi. Mnajua nyie. Yule mama alikuwa analia. Nikamuuliza, jina lako nani? Akaniambia jina. Nilipoangalia lile jina kwenye ile kadi nikaona ni la kwake, lakini yule mama alikuwa hana kitu. Iliuma. Nikamwambia mama, ni vipi? Akasema mimba yangu imepotea.
Imepotea.
Sema imepotea.
Imepotea.
Nikamuuliza tena, imepotea, imeharibika? Akasema imepotea. Nikamuuliza imepoteaje? Akaniambia nilipoamka asubuhi nilikuta imepotea.
Yes.
Nikamuuliza tena, hii kadi ni ya kwako? Akasema ni ya kwangu. Wale wanaume walikuwa wamekaa na mme wangu alikuwa amekaa. Yule mwanaume mmoja akaniambia, mama Kaje, tusaidie hapa, tunafanya nini? Hali nikijua ya kwamba Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo aliacha enzi yake akashuka na utukufu, akatupa mamlaka, akatupa uweza, akatupa nguvu. Nikasema, Yesu Mnazareti, saa yako imefika, naomba jidhihirishe. Sikiliza mtu wa Handeni, nilibandika mikono. Hey! Unajua baskeli? Unajua chubu ya baskeli? Wababa mtakuwa mnanielewa vizuri. Unapochukua pump, unapopump unasikia upepo unajaa, unajaa, unajaa. Nikiwa nimeweka mikono yangu juu ya lile tumbo, nikaona t-shirt inaunka, inaunka, inaunka. Haleluya! Ninapomsema Yesu, nimemwona. Ninapomtangaza Yesu, ninamjua. Uweza wake ninauelewa. Sikiliza mtu wa Handeni, Akaanza kucheza. Anacheza. Anacheza. Nilikaa pembeni nikamwambia Bwana, ninakupenda Yesu, sitakuacha hata katikati ya vijana, nitafanya kazi yako. Haleluya. Yes. Sikiliza nikwambie, mtu wa Handeni, Yesu ninayetangaza hashindwi kitu, hashindwi kitu. Una taabu gani wewe? Una shida gani wewe? Nataka nikwambie, ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huu, nilikuwa na semina moja mahali fulani, nikaenda kwenye ile semina nikasema, Yesu anapendeza Bwana, amenifanya nilivyo, ninapenda Yesu zaidi sana, ninapenda uweza wake, ninazipenda nguvu zake, ninapenda udhihirisho wake. Unataka nikwambie? Sema. Alikuja mama mmoja, nikiwa nimekaa kama mlezi, nimekaa pale, nimechoka, kazi nimefanya. Yule mama alikuwa na shida. Yule mama akaniambia hivi, mtumishi, ulipokuwa unaomba niliogopa kuja pale mbele, maana niliona wataniona, wakuu wangu wa dini wataniona. Nataka nikwambie ewe mama, kuwa dini adui tabu yako, kuwa dini adui mateso yako. Haragabaho
Na ubwana wako.
Lakini huyu Yesu ninayesema amejaa huruma. Yesu akaniambia, msikilize, ninanyenyekea, maana Yesu ni bosi wangu. Yesu ni bosi wangu. Nikamwambia Bwana, nifanyeje? Yule mama akiwa analia akaniambia, sikiliza mtumishi wa Mungu, nimefukuzwa mara 3 na mme wangu. Akaanza kulia, akaanza kulia. Nikamwambia, kwa nini umefukuzwa? Tukiwa madhabahuni hapa Tanzania katika kanisa moja la mpaka wa mafuta. Akaniambia, mme wangu amenipiga mara ya kwanza akanifukuza, nikaenda nyumbani kwetu wakanifukuza, nikarudi kwa mme wangu nikakaa kwa shida, mama mkwe hanitaki, mawifi hawanitaki, mme wangu hanitaki, nikapigwa nusura nitolewe jicho, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani baba yangu akanikataa, mama yangu akanifukuza, nimerudi tena kwa mme wangu. Nikamwambia tabu ni nini? Akaniambia, mama, sijawahi kupata mtoto. Inauma sana. Nilisikia moyo wangu umeumia, nilisikia moyo wangu umejaa. Nikamuita Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Yesu. Nikamuita Yesu na uweza wake. Nikabandika mikono juu ya yule mama. Nataka nikwambie, baada ya mwezi mmoja alinipigia simu akiwa analia, akasema, mtumishi wa Mungu, tayari nimemwona Yesu wako, tayari nimemwona Yesu wako. Nataka nikwambie, mtu wa Handeni, Yesu ninayesema ninamjua Bwana, uweza wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu. Ngoja nikwambie kijana, wewe kijana, ukisoma Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba mkumbuke Mungu siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema mimi sina furaha juu ya hayo. Sema ukimwi. Sema ukimwi. Ukimwi. Hebu mwangalie jirani yako. Anao? Haleluya! Ukimwi umekuwa ni tishio Bwana. Madaktari wamepata shida.
Subiri jioni ya leo.
Amen.
Njoo mahali hapa.
Yes.
Kutane na uwezo wa Yesu anayeponya ukimwi.
Yes. Yes.
Ninamhubiri Yesu niliyemwona. Sikiliza nikwambie, kijana mmoja alikuwa anafanya kama yeye ni mjanja, alikusanya mabinti wa kila aina. Alikusanya weupe, akakusanya weusi akakusanya wanene na wadogo, wembamba, warefu, wafupi.
Weupe na weusi, wanene wadogo,
Siku moja nikakutana naye.
Yes.
Nikamwambia, kijana, Yesu anakutaka.
Yes.
Akasema, mama, umepitwa na wakati.
Yes.
Nikamwambia, siku moja utanitafuta. Nikamwacha Bwana. Akaendelea. Siku moja baba yake akanipigia simu. Wakati huo kijana huyo hawezi kusema tena, anasema kwa shida, amebaki ni mifupa mitupu, hawezi kusimama, hawezi kutembea.
Yes.
Kila kitu hapo hapo, tena kwa haraka sana, spidi yake ilikuwa inazidi 100. Mwisho walichoka Bwana, wakaweka ndoo chini ya kitanda. Lakini mbaya zaidi alikuwa anatapika damu kwa kasi sana. Ndipo baba yake akanipigia simu. Tena nilikuwa ofisini. Sema ofisini.
Ofisini.
Yesu ameniajiri, lakini ninayo ajira nyingine. Haleluya.
Amen.
Waliponipigia simu, nikatoka nje, nikauliza, wakaniambia ya kwamba yule kijana anataka uongee na wewe, maana tunaona maisha yake yamefika mwisho, uhai wake umefika mwisho, anataka ajikabidhi mbele za Mungu, Mungu wa Israeli, ili kwamba imalize safari vizuri. Ndipo nilipowaza, kijana ana watoto wawili, bado taifa linamhitaji, bado Tanzania tunamhitaji. Nikamuuliza Yesu, Yesu Mnazareti, uweza wako uko wapi?
Yes.
Ndani ya simu. Nikaongea na yule kijana. Baada ya kuongea naye dakika chache, aliinuka akaomba chakula. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Kesho yake asubuhi alifunga safari kutoka mahali alipo, akanipata akasema, mtumishi wa Mungu, nimepona, nimepona, nimepona.
Yes. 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 Yes.
Nikasema haitoshi, twende hospitalini.
Yes.
Tukaenda hospitali kuu, tukaingia, tukapruvu, tukakuta ni negative.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Sikiliza mtu wa Handeni, Yesu ninayemtangaza nimemwona.
Yes.
Yesu ninayemhubiri nimemwona. Sikiliza nikupe habari. Kulikuwa na mjanja mmoja, sema mjanja.
Yes.
Wewe unajidai ni kijana bwana, kwamba unakula maisha, yaani bado hujafanya kitu.
Yes. Yes.
Maana alikuwepo mjanja mmoja, wewe unamjua huyu mjanja, sema Michael Jackson.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Yeye Michael Jackson akiwa mtoto mdogo sana alikuwa na ndoto mbili. Yamkini unajua au haujui. Kama unajua, naomba nikukumbushe, alikuwa na ndoto mbili. Ndoto ya kwanza, alikuwa anataka awe mwimbaji bora wa muziki wa dunia. Sema pop. Sema pop. Alitaka awe mwimbaji wa ulimwengu, awe maarufu. Na ndipo katika maisha yake akiwa na umri wa miaka 25 ndoto yake ya kwanza ilitimia, akafahamika katika ulimwengu wote. Na mimi unayeniona nilicheza ule mziki bwana. Yesu ametutoa mbali.
Yes.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Nilikuwa na t-shirt yangu imeandikwa Michael Jackson. Yesu hashindwi kitu.
Yes.
Ndoto yake ikatimia akiwa na umri wa miaka Wakamtambua. Baada ya kutambulika katika dunia yote, akataka sasa ndoto ya pili.
Yes.
Ndoto yake ya pili alitaka aishi miaka 150. Sema 150.
150.
Nakwambia kijana, kama huna Yesu ufahamu wako ni zero. Sema zero.
0.
Maana neno la Mungu linasema haleluya.
Amen.
Siku za mwanadamu za kuishi ni chache, lakini Michael Jackson anataka miaka 150.
Yes.
Akatumia umaarufu wake, akatumia pesa zake, akakusanya waganga, madaktari, madaktari bingwa 12. Sema 12.
12.
Kila daktari anachunguza kitu chake. Bingwa wa kichwa anaangalia kichwa, bingwa wa pua anaangalia pua, bingwa wa meno anaangalia meno, bingwa wa miguu anaangalia miguu.
Yes. Yes.
Na hao wote alikuwa anawalipa Bwana. Wewe nenda kagugo utaona, maana wewe ni kijana, utaona habari za huyu mtu aliyejifanya mjanja akakusanya watu 15. Wewe unasema unafanya mazoezi. Mazoezi alifanya Michael Jackson.
Yes.
Yeye alikuwa na makocha 15.
Yes.
Kila siku waliangalia mikono yake ifanyeje mazoezi, miguu yake irukeje. Sio wewe unacheza mpira na hata kocha akupa pole.
Yes.
Maana waliokuwa na makocha 15 mtu mmoja bado walifeli.
Yes.
Sikiliza nikwambie, Michael Jackson alikuwa na watu 50 special wamekaa, anawalisha, anawanywesha, anawapa mshahara, ili kwamba siku moja figo lake likifeli wachukue la mtu mmoja wambandikie.
Yes.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Handeni, akili zako bila Yesu ni bure.
Ni bure.
Sema ni bure.
Ni bure.
Sema ni bure.
Ni bure.
Unajilisha upepo. Wametangulia, wametangulia.
Yes.
Wewe sio mjanja. Wajanja wote wako kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa nimalize habari hizi.
Yes.
Michael Jackson ilipofika tarehe 25 mwezi wa 6 2009 alifanya pop.
Yes.
Pop. Unajua pop? Alizimika.
Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Madaktari hawakuwa na nafasi.
Yes.
Waganga wake hawakuwa na nafasi.
Yes.
Wale watu walioandaliwa hawakuwa na nafasi. Walichanganyikiwa.
Yes.
Maana walianza kufikiri, hivi umoyo umepitia wapi? Hivi umoyo umetokea wapi? Ninakwambia habari za uweza wa Yesu.
Amen.
Yeye anaweza.
Yes.
Wewe ukijifanya mjanja atakupopu. Sema atakupopu.
Yes.
Atakupopu Bwana.
Yes.
Watu tumefunga safari, tumekuja Handeni, tumeleta suluhisho. Ni wakati wako uje ukubali. Ni wakati wako uje usikie.
Yes.
Ni wakati wako uje ukutane na Yesu, maana siku moja utatutafuta Bwana, siku moja hautatuona Bwana.
Yes.
Tumekuja kwa upendo, tumekuletea Yesu, tumekuja na nguvu, ile nguvu iliyotenda kazi pamoja na mitume na manabii.
Yes.
Leo jioni ya leo iko mahali hapa, nguvu ambayo Yesu anaiachilia juu ya watumishi wake sio hadithi, ni bure. Unapokea, sema yes. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie mtu ande. Vijana wengi katika kipindi hiki wanapenda pesa.
Yes.
Neno linaniambia kwamba siku za mwisho ni siku za hatari.
Yes.
Watu watapenda pesa.
Yes.
Upendo wa watu utapoa. Ndicho kipindi Nacho ni kipindi cha hatari. Watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Ni kweli pesa ni nzuri, maana ni jawabu la mambo yote, lakini nataka nikwambie mtu wa Handeni, pesa isikuendeshe, bali wewe uiendeshe pesa. Sema amen. Ndani yako wewe ukimkubali atakuelekeza. Yule kijana akashtuka. Walipotoka ndani ya lifti alishangaa. Walikuwa katika nchi nzuri sana, imejaa vitu vizuri sana, lakini cha ajabu wahudumu wote wa eneo lile walikuwa hawaongei. Walikuwa ni wazuri sana, lakini walikuwa hawaongei, walikuwa wanaongea kwa vitendo tu. Ndipo alishangaa, akakaa na mwenyeji wake akiwa amekaa ametulia, kaja mbele yake kama skrini, wakamletea hapo. Alipokuwa akiwaza, kila alichokuwa akiwaza majibu yake yalitokea kwenye skrini. Kabla hajasema akashtuka, akasema, ole wangu mimi, kwa nini nimekuja huko? Kama ningesikia maneno ya mtumishi wa Mungu nisingelifanya hivyo. Na leo ninakwambia mtu wa Handeni, hakuna sababu ya wewe kuendelea kwenda kwa huyo mganga, maana siku moja atakwambia kwamba mtoe mama yako, maana siku moja atakwambia kwamba mtoe baba yako, maana siku moja atakwambia kwamba mtoe kijana wako. Watu wa dunia hii, watu wa Handeni, nisikilize vizuri, tuko nyakati za mwisho. Nimetumwa Handeni nikwambie ukweli, yupo Yesu peke yake, Yesu Nazareti. Yeye anaweza, yeye anatosha, yeye ana nguvu, yeye hazuiliwi, yeye hapingwi. Katika jina la Yesu nakusihi mwana wa Mungu, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji wanakudanganya, mwisho wa siku utapoteza uhai. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Ghafla yule mwenyeji wake akamwambia kwamba katika haya majina tunataka jina moja. Maana yalikuja majina kwenye ile screen, majina ya ndugu zake wote. Jina lililoanza lilikuwa ni la mama yake, jina lililofuata lilikuwa la kaka yake, na majina mengine yalifuata. Jina la baba yake halikutokea. Niulize kwa nini? Baba yake alikuwa ameokoka Bwana. Ukiokoka leo watakutafuta, hawatakuona. Watakutafuta, hawatakuona. Nakutangazia twendeni. Yesu ninayemjua ana ulinzi wa kutosha. Yesu ninayemjua, ukiingia ndani yake unakuwa salama. Ona nimejificha, ona nimetulia ndani ya huyu Yesu, ninakula raha Bwana. Yule kijana akashtuka. Roho Mtakatifu akamwambia, sasa lazima utoke mahali hapa, toka mahali hapa. Ndipo hekima ikamjia, akamwambia yule mwenyeji wake, okay, vizuri, naomba nipewe nafasi, kesho nitakuja na jina lipi nilitoe. Maana alikuwa akiangalia pana magari mazuri, alikuwa akiangalia kuna dola zimepangwa, alikuwa akiangalia anaziona reale zipo, alikuwa akiangalia anaziona faranga, pesa za mataifa yote, pesa za thamani.
Yes. Yes.
Wakamwambia kwamba ukitupa jina moja tayari unachukua unachotaka, na utakapokigusa kama ni pesa utakuta kwenye akaunti yako, kama ni gari utalikuta bandarini.
Yes.
Sikia nikwambie, ewe mtu wa Handeni, shetani anaigiza, shetani anakudanganya.
Yes.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Yesu. Leo ukimkubali Yesu, yeye Yeye atakupandisha. Sikiliza nikwambie, siwezi kuendelea zaidi. Ukuu wa Yesu ni mkuu mno, lakini kwa ufupi, yule kijana akatoka, na alipotoka, alipofika nyumbani, wakagundua ya kwamba amewatoroka. Ndipo wakaanza kumfuata. Walipomfuatilia zaidi, yeye akapanda ndege akaondoka. Lakini alipofika ndani ya ndege, tayari alikuwa na hali mbaya. Aliposhuka kwenye uwanja wa ndege, walimshusha akiwa hajitambui. Ndipo ndugu zake wakapiga simu, wakachukua usafiri, wakamrudisha nyumbani kwao. Alipofika kwa mbali sana, akiwa anaongea kwa shida, akasema, mniitie mama Kaje, mama Kaje. Ndipo tulipokwenda tukamsihi Mungu kwa ajili yake. Ilikuwa Ijumaa siku ile, ilikuwa Ijumaa siku ile. Kesho yake asubuhi kijana alikuwa anatembea. Jumapili kijana alikuwa analukaluka. Ninapokutangazia habari za Yesu, nimemwona Bwana. Kama unataka kumwona jioni ya leo, ni wewe kukubali, ni wewe kukubali. Ukiri kwa kinywa, gharama yake ni kukubali, gharama yake ni kumwamini Yesu. Sasa ninakuomba simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, mtu wa Handeni. Kubali Yesu Kristo leo akupite, maana leo ni siku ya Sabato, leo ni siku ya kupumzishwa, leo ni siku ya kila mtu kupumzika. Njoo upumzishwe, njoo upumzishwe, njoo upumzishwe, magonjwa yako upumzishwe, shida zako upumzishwe, maana umeteseka, umeteseka kwa muda mrefu. Leo Yesu Mnazareti yuko mahali hapa. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Ni vizuri wewe unaisikiliza sauti, hata kama uko mbali, hebu ungana na sisi. Wakati huo praise watakuwa wanaendelea kuimba, watakuwa wanaendelea kuimba. Yesu Mnazareti yuko hapa, yeye aliyeita ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko mahali hapa ili kwamba akupumzishe. Yuko mahali hapa achukue udhaifu wako, maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Alichubuliwa kwa ajili ya uovu wetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hauna sababu ya kuendelea kuteseka, hauna sababu ya kuendelea kuadhibiwa na magonjwa, hauna sababu ya kuendelea kuteswa na wachawi. Ni wakati wako uje kwa Yesu ili kwamba Yesu aweze kukupumzisha. Tunakusubiri, wala usipate shida. Ni salama. Basi naomba hebu tufunike macho, naomba tufunike macho kwa kumheshimu Mungu. Yeye Mungu aliye na uweza wa ajabu yuko mahali hapa. Nimesema na wewe maneno mengi, nimekushuhudia mambo mengi, jinsi Yesu anavyofanya kazi pamoja na watumishi wake. Ni wakati wako jioni ya leo sasa. Wewe kama unasema kwamba namtaka Yesu aliyekuwa akihubiriwa mahali hapa ili kwamba nipumzishe, nimechoka mateso haya. Wewe kama unasema hivyo, naomba nyanyua mkono wako juu ili Yesu aone kama kweli unamhitaji. Nyanyua juu sana, wala usimwogope jirani yako. Hana mbingu ya kukupeleka. Kwanza ameshindwa, hawezi kukuchangia hata 100 ya kwenda hospitalini. Kila siku unalala unalia, kila siku unateseka, teso lako unalijua wewe peke yako. Leo uweza wa Mungu uko mahali hapa. Kama unasema namtaka Yesu, nyanyua mkono wako juu ili kwamba Yesu akuone, Yesu akusaidie, ili kwamba Yesu akukumbuke, maana alikufa msalabani kwa ajili yako. Nyanyua mkono wako juu.
Nyanyua mkono wako juu, funika macho yako. Wakati umefunika macho, tunakwenda kusema maneno haya. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda wewe dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Leo nakuja kwako, ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa nakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Nimeamua kukufuata Yesu siku zangu zote nitakazoishi duniani. Ninakuomba Baba, unipokee katika jina la Yesu, amen. Haya, watumishi wa Mungu watakwenda kuombea sasa. Karibuni watumishi wa Mungu kwa ajili
Uzima.